Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru. Asante Mungu ambaye umetulinda tangu asubuhi, umetukirimia neema ya kuingia na kutoka katika majukumu ambayo tumekuwa nayo. Baba yetu, tumeuona mkono wako ukitulinda na kutufadhili. Tumeyaona matendo yako makuu Jehova, nasi tunakushukuru kwa neema hii ya kipekee sana. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu. Tunaomba utusamehe uovu wetu, makosa yetu na dhambi zetu. Utusamehe Mungu wetu tulivyowaza vibaya siku ya leo. Utusamehe Mungu wetu tulivyonena mabaya siku ya leo. Utusamehe Mungu wetu tulivyoshindwa kutimiza wajibu wetu mbele zako Bwana. Baba yangu, ninaomba utusamehe. Ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na Baba wa rehema zote, ninaomba mkono wako wa neema uwe pamoja nasi unapoenda tena kusema nasi neno lako la kinabii jioni ya leo. Roho Mtakatifu, naomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, asubuhi niliendelea kusema nawe moja ya maisha yetu ya kisasa ambayo tunayaishi na tunajikuta tunaabudu sanamu, tofauti na kizazi cha wenzetu katika historia ya Biblia. Nilikueleza namna ambavyo utajiri umefanyika kuwa ibada ya sanamu kwa baadhi yetu, kuwekeza mawazo yetu kwenye utajiri. Lakini acha niseme jioni hii ya leo kitu kinachofanana na utajiri, ingawa sio utajiri, habari ya mafanikio. Mafanikio haimaanishi kwa habari ya utajiri wa pesa tu. Utajiri haimaanishi kwa habari ya fedha mafanikio simaanishi habari ya utajiri wa pesa tu au fedha. Nadhani wakati mwingine unaweza ukagundua kwamba pesa sio kila kitu kwenye maisha, lakini hamu yako ya kufanikiwa kwa njia tofauti imepita maisha yako jinsi yalivyo. Huu ni mmoja wa mfano ambao umekithiri sana na kwa kiasi kikubwa imetengeneza mizizi ya sanamu ya kutaka mafanikio. Kuna watu wengi wamefanya mambo ya hovyo sana kwa ajili ya kutaka mafanikio. Kuna watu wengi hawako tayari kufanya mabadiliko ya maisha, ya kutunza maisha mengine, kwa sababu inamaanisha kuacha matarajio na fursa zao nyingi. Wao wanajikuta wanafanya vitu vya ajabu sana kwa sababu wanataka mafanikio. Kiuhalisia, kila mmoja wetu duniani anataka kufanikiwa. Mimi ni wa kwanza. Lakini njia gani unayotaka kuitumia? Kwa gharama gani? Kwa gharama gani unataka kufanikiwa ndugu? Kuna watu wanataka kufanikiwa kwa gharama yoyote, hata kumwaga damu. Kuna watu wanataka kufanikiwa kwa gharama yoyote, hata kunyima haki za watu wengine kwenye maofisi yao. Kuna watu wanataka kufanikiwa kwa gharama yoyote, hata kwa kuwafukuzisha watu kazi katika kazi zao. Kuna watu wanataka kufanikiwa kwa gharama yoyote ile, hata kwa kuwakandamiza watu wengine kwenye huduma zao, ili wao waweze kuchipuka, waweze kufanikiwa. Sikiliza ndugu, mafanikio yako mikononi mwa Mungu. Mungu ndiye huwa anaweza kugawa mafanikio kama ulikuwa hujui.
Mungu ndiye anayeweza ndugu. Anasema kwa kinywa cha nabii Isaya 43 mstari wa kwanza. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwenye sura ya 45 mstari ule wa 7 anasema hivi, mimi naiumba nuru na kulihuruku giza, mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya, mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mafanikio yako mikononi mwa Mungu. Mafanikio yako mikononi mwa Mungu. Ndio maana Yesu anatamani kuona mioyo yetu inamtamani yeye kwanza kabla ya kufikiria kwa habari ya mafanikio. Biblia ya Kiswahili cha kisasa kwenye huu mstari wa Isaya 45 mstari wa 7 anasema hivi, mimi hufanya mwanga na kuumba giza, huleta fanaka na kusababisha balaa. Huleta fanaka, huleta mafanikio na kusababisha balaa. Mimi Mwenyezi Mungu hutenda vitu hivi vyote. Kwa ninataka uelewe Jumatatu ya leo tunapomaliza siku ya kwanza ya wiki hii katika kalenda zetu za kibinadamu, nataka uelewe mafanikio yako mikononi mwa Mungu. Mafanikio yako mikononi mwa Mungu ndugu. Ukitaka akili yako kuwekeza kwenye mafanikio bila ya kumuhusisha Mungu, tayari hapo tunaanza kutengeneza lisanamu ndani ya mioyo yetu. Tunaanza kutengeneza lisanamu ndani yetu. Tunapoanza kupima mafanikio kama kitu cha muhimu sana kuliko kuwapenda wengine, kuliko muda wako na Mungu, kuliko rasilimali zako na Mungu, tayari hiyo ni ibada ya sanamu imechukua nafasi ndani ya moyo wako. Jifunze kuiepuka ibada hiyo ya sanamu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mungu, ninakushukuru. Wewe ndiye ambaye umesema nasi, mafanikio yako mikononi mwako Bwana. Wewe ndiye Mungu ambaye unaleta mafanikio, na wewe ndiye ambaye huwa unaleta mabalaa. Mungu wangu, tunayakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Wewe ambaye huwa unayaruhusu haya yote yatokee. Lakini tunalo tumaini kwako Bwana. Wewe umeahidi ya kwamba hutatuacha wala kutupungukia. Hivyo tunakutumaini wewe Jehova. Tunakutumaini wewe Mungu wa kweli. Tunakutumaini wewe Mungu mkuu, ya kwamba hutatuacha, hutatupungukia Mungu wetu. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie. Neema yako Baba ninaomba iwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba ulinzi wako juu ya mtoto wako huyu anapoenda kutumikia pamoja nami. Bwana rehema, ninaomba utufadhili. Mungu mwenye nguvu, naomba utusaidie. Mkono wako wa neema Bwana, ninaomba utusaidie. Kila Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie kila kuingia na kutoka kwetu Baba usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namfunika mtoto wako huyu kwa damu yako mwana kondoo, nikifunga na kuharibu kila roho kutoka kuzimu zitendazo kazi usiku wa leo kwa ajili yake. Katika jina la Yesu ninazipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana ukamzungushie Mungu moto wako, kwani umeahidi ya kwamba utatuzungushia ukingo wako Mungu na kutufadhili. Nami naomba Bwana ukapate kumfadhili mtoto wako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama itakupendeza kesho, tupe neema nafasi tena nyingine kwenda kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.